Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Unajua matukio mengine si kwamba tunayaombea yafanyike, lakini tunasema kwamba kujifunza ni kitu muhimu sana, kwamba huenda jambo kama lililoshuhudiwa juma hili likatokea mahala ambapo upo, unastahili kufanya nini? Tuko na wataalamu hapa studioni ambao wanatuelimisha kujitayarisha tu kimawazo na pia kujitayarisha kuweza na kupambana na hali hiyo ili uweze kujikinga na kujinusuru. Huenda hapa si hapa Kenya, huenda uzuru nchi nyingine pia kutokea shambulizi. Je, utajisaidia vipi? Tumeuliza, je, ukipatikana katika shambulizi utafanya nini? Kufikia sasa asilimia 19 mnasema nitakimbia, asilimia 32 mnasema nitajificha, asilimia 33 mnasema nitapigana na wahalifu, na Sinta Sintamei anasema nitazimia tu. Kuna mwingine Kosgei Seth anasema nitasaidia wenzangu kwa sababu umoja ni nguvu. Kate Mwongeli anasema nita keep calm. Na hapa ndipo Nancy ataingilia, tutakuwa tukimuuliza ni vipi ambavyo unaweza kujitayarisha kimawazo wakati kama huo. Brian Onyango anasema ingawa wana silaha kalikali, kwangu mimi nitajaribu liwe liwalo nipite na mmoja wao. Mwingine anasema ni Kevin Kiboi, anasema ni wa Kitale, anasema kwangu mimi nitajaribu kujificha iwezekanavyo. Na hapo ndipo tulikuwa tumefikia na wataalamu wetu, kwa sababu unaona hata Wakenya asilimia 32 kufikia sasa wanasema watajificha. Unajificha wapi? Unapowazia swala hili, ni nini ambacho unastahili kufanya?
Basi kama uko kwenye ofisi ama chumba fulani, uweze kuona kwamba huwezi toka na uweze kuona pahali huko huwezi kimbia, basi itabidi ujifiche, ufunge mlango. Ukishafunga mlango, ufunge kama iko na lock, unafunga. Alafu baada ya hapo uangalie kama kuna viti au meza, kitu chochote unaweza zuia nayo mlango. Ukishaweka kizuizi kwenye mlango yenye hawezi kufungua. Kumbuka hawa watu wanatembea na muda. So hawezi kaa hapo kwa mlango, hawezi kuchukua muda mrefu sana kujaribu kubomoa ule mlango. So ukiweza kuweka kizuizi, alafu uzime taa na uweze aidha kwenda chini ya meza ama ukae mbali na dirisha kwanza, uweze kukaa sehemu fulani na ukuwe mtulivu kabisa. Kama uko na simu, tafadhali unaweka simu on silent. Inakuwa silent, na kama simu yenyewe iko na screen yake iko na light bright kabisa, punguza brightness yake, na sana sana usipige simu kwa sababu kupiga simu unaweza enda kuongea. Jaribu uwe mtulivu iwezekanavyo, na kama unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa shirika lolote ambalo linaweza kufanya kuleta usaidizi au watu wenyu wa nyumbani, unafanya hivyo kwa haraka sana.
Na umetaja kitu muhimu kabla hata sijamshirikisha Musamali, au Musamali pia anaweza kuchangia, kwa sababu kile ambacho tumekiona juma hili, wale ambao walikuwa katika nyumba ile ama jengo lile walikuwa wakipiga simu, wengine wanaweka kwenye mitandao kwamba niko mahala fulani, wengine wanasema kwamba wawasiliane na watu wanaowapigia simu. Hebu tueleze zaidi kuhusiana na hali hiyo, kwa sababu je, hiyo ni mmojawapo ya njia ambazo mnasema tuma ujumbe, wasilisha ujumbe, kusema mahala ulipo, ama unapotoa ule ujumbe unafaa kutoa kwa kiwango gani ule ujumbe?
Kwa kweli jambo la muhimu ambalo watu wanafaa kujua ni kwamba wewe si mgeni katika jengo lile. Wewe huja pale kila siku katika shughuli zako za kawaida. Na la kustaajabisha, Zubeda, ni kwamba Wakenya wengi, wewe ukishapewa ile ofisi, ukikuja tu ukitoka nje moja kwa moja mpaka kwa ofisi yako. Sehemu zingine za jengo huzijui. Hiyo ni makosa. Maanake labda mahali ambapo ni salama kujificha zaidi si katika ofisi yako. Kunaweza kuwa na sehemu nyingine katika lile jengo ambalo unaweza enda ukajificha na ikawa uko salama zaidi. Kwa hivyo ni muhimu ukienda katika sehemu mpya ambayo sasa labda utakuwa na hudumu pale kila wakati, tembea katika jumba lote, jua njia za kutoka, nitatokea wapi ikiwa jambo litatokea. Kwa maanake sasa lazima tukubali kwamba hili tatizo tuko nalo na lazima tukabiliane nalo. Nikiwa itafika kiwango nitajificha. Umetoka ofisini, umekimbia katika exit, maeneo ya kutoka, unapata kwamba yamefungwa, utaenda wapi? Kurudi kwa ofisi utapata pia labda ni vigumu. Kwa hivyo ni lazima ujue sehemu kadha katika lile jengo ambapo wewe unaweza kujificha. Na vile Boniface amesema, ukishajificha umeingia kama ni kwenye choo, kwenye bafu, uko ndani ya ofisi, tumia chochote kilicho karibu na wewe kuhakikisha kwamba umeziba ule mlango kabisa. Kama una ufunguo, funga na ufunguo. Madawati ya ofisi, sukuma pale. Lala chini, usisonge karibu na dirisha. Wakati unatuma mawasiliano, tuma kwa watu ambao unawaamini. Manake kama una mtoto wako, una bwanako, una ndugu yako, tuma zile ujumbe moja kwa moja kwa wao. Usizitume katika mitandao ya kijamii. Manake tumezoea tu wewe uko hatarini na unapiga picha unaweka Facebook. Wale washambulizi ambao sasa pia nao teknolojia wanayo, Wanazidi kufuatilia yale matukio na wanawasiliana na wale wenzao ambao wanatekeleza shambulizi. Watawapa hizo habari, waambie katika hiyo jengo sehemu fulani kuna watu ambao wamejificha katika ofisi fulani, na hiyo namba ni nzuri. Maanake utapeana mpaka namba useme tuko watu 10 hapa. Kwa hivyo tuma ule ujumbe kwa wale watu ambao unaamini. Na upungufu ambao nimeona kwa taifa ni kwamba hatuna nambari ambazo wananchi wanazijua moja kwa moja ya kwamba hizo ndio namba ambazo ni za maafisa wa usalama ama ni dola za uokoaji. Na zile namba ambazo zimepewa pia ni ndefu sana, hata huwezi wewe kuzikamata. Manake kimataifa unapata kwamba kuna ile namba 911. Hiyo hata usiku ukiamka tu unajua 911 utabonyeza.
Unapiga.
Lakini hapo unapewa namba ambayo ina ndefu, kwa hivyo kuikamata inakuwa ni shida.
Ni ndefu.
Na hapo ndipo ambapo tunafikiri yafaa tuangazie, tuseme ya kwamba tupewe namba ambazo zitakuwa zikiangaliwa usiku na mchana, na tukio likitokea wananchi wanajua ni rahisi kuipata ile namba na kutuma ule ujumbe pale.
Naam. Kupiga.
Lakini kwa sababu hatuna, tuma ujumbe kwa mtu ambaye unamfahamu. Na wewe kama ni ndugu ama dada ya mtu ambaye ni mwathiriwa yuko pale ndani, ukiupata huo ujumbe pia usiusambaze. Tumia dola za usalama, manake wao ndio wanahitaji huo ujumbe na wanaweza kuutumia kwenda kumuokoa mtu wako ambaye yuko katika hali ya hatari wakati huo.
Naam. Nadhani pia hata kama mimi si mtaalamu, pia ni vizuri tusiwapigie simu. Mtu amekuambia kwamba yuko hatarini na unajaribu kumpigia simu.
Tusiwapigie hatarini alafu unajaribu kumpigia simu. Unajua hiyo ni kwa sababu hatuna uzoefu wa haya maswala.
Naam. Naam.
Lakini tukiwapa wananchi mafunzo ya kila wakati, hiyo itakuwa katika ile fikra zetu ya kwamba nikipata ujumbe kama huu nitautuma mahali fulani, mambo ya kusema najaribu kumpigia simu yule nitaachana nayo.
Fikra. Naam.
Maanake utakuwa unamweka katika hali ya wasiwasi zaidi.
Basi
Lazima tuwe na uzoefu wa masuala kama haya.
Tumeangazia la kwanza, toroka. La pili, jifiche. Tuangazie la tatu ambalo mlisema pia nalo hilo ni, labda linakuja kama last result, ambalo ni pigana na yule adui au jikinge.
mwisho, lazima mwisho kabisa, pigana ama ujikinge.
Tueleze zaidi.
Kwa hivyo ukifika sehemu ambayo tuseme huwezi kutoka na ule jamaa pengine sehemu umejificha akaingia, basi kiakili yako lazima uwe tayari sasa kujikinga. Kumbuka huyu ni mtu pengine mmoja ameingia katika room fulani ama chumba fulani, pahali mko hata kama ni watu watatu ama watu 20, ni muwe tayari kutumia chochote. Ile kitu tunafanya ni kumdisorient, kujaribu kumdisorient. Kama ako na bunduki, bunduki inakimbia straight, inaenda straight line kama ni risasi, haiwezi piga kona. Kwa hivyo mnamvamia na chochote mko nayo karibu, iwe ni vitabu, kama ni ofisi, iwe ni file, iwe ni nini, chochote yenye uko nayo ujaribu kufanya nini? Make sure that hajawafikia hata kidogo. Kama mko wengi, mtamwangusha, mpige miereka labda mnyang'anye silaha na mfunge. Hatusemi ya kwamba hii ni kitu cha kwanza utafanya. Usiende kutafuta gaidi ili uweze kujaribu kupigana naye, hata kama umepatiwa training ya kujikinga, lakini usiende kufanya hivyo. Hii inakuja mwisho kabisa kama hauna lolote la kufanya. Ukifika pale unaweza kuangalia kama huyu mtu ni mtu anakaa vipi, amekuja na nini. Unajua kuna wengine pia wanakuja na vilipuzi, sio? So ni muhimu pia kuweza kujua, uweze kuangalia kabla uweze kutenda kile kitendo ama kujaribu kujikinga. Ni muhimu sana.
Na Musamali, ningependa pia uchangie kwa hili. Ni vipi unaweza kudadisi ujue sasa huyu hivi ndivyo nitamvamia, na wakati unamvamia uanze vipi?
Wajua haina style hiyo ya kuvamia. Zubeda, hapo hakuna style. Manake kitu ambacho mwananchi anafaa kujua ama mwadhiriwa ni kwamba yule gaidi ndiyo ni gaidi, ana silaha, lakini yule gaidi ni binadamu. Yale masaibu yote ya binadamu, ule uoga huwa na binadamu wakati unaenda katika eneo la hatari huwa na yeye. Manake pia yeye huja akijua ya kwamba chochote chaweza kutokea, na amekupata ghafla, ndio huyu. Na jambo ambalo lafaa tujue ni kwamba nia yake ni gani. Manake unaweza mvamia, labda huyu amekuja tu kukuteka nyara, hana nia ya kukujeruhi, hana nia ya kukuua wewe.
Naam.
Lakini tukiangazia historia yetu ni kwamba sisi mara mingi wavamizi huwa ni hao wanamgambo wa Al-Shabaab. Tusiangazie Al-Shabaab sana ama magaidi. Hata yule mhalifu wa kawaida anaweza kuja kwako na aje na bunduki, na utapata yeye labda nia yake ni wizi tu, akupore aondoke, aachane na wewe.
Ya kawaida.
Hatusemi upigane na yeye, manake lazima ujue nia yake, the motive. Unajua huyu ni mwizi wa kawaida, nifanye nini? Nijisalimishe, atanipora, hata nijeruhi, ataenda. Huyu ni nani? Ni gaidi. Hawa magaidi huwa vipi? Kwamba historia inatuonyesha kwamba walikuja Westgate, hawakuchukua mateka, hawakuteka mtu yoyote, walipiga watu risasi, wakajeruhi wengine, wakapotea. Garissa University hawakuteka mtu nyara, walipiga watu wakawaua, wakaja wakauawa na maafisa wa polisi. Dusit Walikuja wakaingia wakafanya uvamizi wakapiga watu risasi wakapigwa na polisi. Sasa wewe unaamua sasa, mwizi wa kawaida sipigani, nitakubali tuzungumze, anipore. Huyu ni gaidi wa Al-Shabaab, nimemwona huyu ni lazima ataniua. Kwa hivyo hauna budi kukabiliana na yeye.
Naam.
Chochote kilicho karibu na wewe, bambana na yule mtu, manake nimesema yeye ni binadamu, na kama vile Boniface anasema risasi huenda tu kwa laini. Ukishika ile bunduki uiangalize pande nyingine, hata akipiga risasi itakuwa inapiga tu ukuta, haiwapati.
Naam.
Na nikisema hivi nakumbuka lile tukio la Garissa University. Manake utapata kwamba pale wanafunzi walikuwa wengi zaidi ya wale magaidi. Na gaidi moja alikuwa anawasanya zaidi ya wanafunzi 20, anawapeleka wote sehemu ambayo anaenda kuwaua. Na kama tungekuwa tumewatayarisha hawa wanafunzi na mafunzo kama haya, wamefanya zile drills, miigizo kila wakati tuna mwigizo, kila wakati tuna mwigizo, wamezoea. Nafikiri hata maafa ambayo tulishuhudia kule yangekuwa machache kushinda vile ilivyokuwa. Kwa hivyo mwananchi, jua ya kwamba ukishapatikana na hauna budi, unajua kwamba huyu nia ni kuniua, basi kabiliana na huyo. Tumia silaha yote iliyo karibu na wewe, hiyo utakuwa unajiokoa.
Naam. Naam, na inakuwaje wakati ambapo labda mahala ambapo upo uko na mtoto mchanga, na kwa sababu wameangazia mahala ambapo walitueleza tujifiche, mtoto utamuweza kumthibiti vipi wakati kama huu ambapo unaambiwa ukae kimya ujifiche, na mtoto anapokuwa kwenye hatari kama hii unaweza kumnusuru vipi? Tunarejea na swala hilo pia tukimleta katika majadiliano haya Nancy Gathii ambaye ni mwanasaikolojia atuarifu na mingi zaidi. Usiende mbali.